Jamani, Ningependa kusema hivi na singependa kurudia tena. Kuna tofauti kati ya leave-in conditioner na conditioner. Leave-in conditioner maana yake ni kwamba you leave it in, yani unaacha kwenye nywele, hausuuzi nywele yako, yani unavyoipaka unaiacha kwenye nywele yako. Ukinunua ile ambayo inaitwa leave-in conditioner kama hii, unaona hapa inaitwa leave-in conditioner. Ina maana yake kwamba wewe ukishaosha nywele yako na shampoo, ambapo unaosha nywele na shampoo, hii ndio shampoo hapa. Ukishamaliza kuosha nywele yako na shampoo, sasa ndio unaweka conditioner sasa. Hii ni leave-in conditioner na hii ni conditioner. Conditioner ndio unaipaka kwenye nywele zako, inakaa kama muda wa hapa watakuwa wameandika dakika kama 5, zingine wanaandika 10, alafu baadaye unasuuza baada ya hizo dakika. Ukishasuuza sasa, wakati sasa wewe unataka kustyle nywele yako, ndo sasa unapaka leave-in conditioner, unapaka zile hair butters, unapaka yale mafuta ambayo unataka. Yani leave-in conditioner inabakia humo humo. Jamani, najua kwamba kuna watu wanakuja hapo wana comment kwenye video zangu wanasema, oh, sijui mara eti onion juice. Jamani, maji ya vitunguu tangu lini yakaanza kusababisha nywele yako kuwa kavu? Watu wengi nimekuja kugundua kwamba kitu ambacho wanakifanya ni kwamba wao wanaosha tu nywele na shampoo alafu wanaacha hivyo. Jamani, ukiosha nywele yako na shampoo lazima tu itakuwa kavu kama haujaweka conditioner. Shampoo kazi yake ni kuosha nywele. Ukishaosha nywele, ukishasuuza, ni unaweka conditioner. Conditioner ndiyo inafaa kusababisha nywele yako kuwa laini. Ndio maana huwa nasema kwamba lazima upate conditioner ambayo ni nzuri. Conditioner ndiyo inatia unyevu baada ya wewe kuosha nywele, kwa sababu nywele inakuwa na uchafu, na huo kitu ambacho kinaweza ondoa uchafu ni nini? Shampoo hapa. Ukimaliza kuosha na shampoo, ndiyo unaweka conditioner. Usije ukaosha nywele na shampoo ukakosa kuweka conditioner. Lazima uweke conditioner kwenye nywele yako. Ndio maana inaitwa conditioner. Ina condition nywele yako, nywele yako itakuwa laini. Your hair will be soft if you apply a good conditioner. Na kuna zingine ambazo unaweza weka, kwa mfano kama hii ni conditioning treatment ambayo sasa nayo inahitaji ukaweze kuweka kwa muda wa kama dakika 30, dakika kama tuseme 40, zingine hata saa moja. Unaona? Hizi ni tofauti ambazo zinachukua muda, lakini unaona kama hizi ni zile ambazo zinachukua dakika tu chache kama 10, 5, zingine zinaandikwa 3. Kwa hivyo sasa wewe unakujaje unatumia maji ya karafuu, unatumia maji ya vitunguu, alafu sasa wewe haupaki conditioner, ndio maana nywele yako inakuwa kavu. Nimepakia hapa video ambayo nimeonyesha jinsi ambavyo wanafanya hivyo. Jamani, mbona mnashinda kulalamika kwamba oh, mara nywele yangu inakuwa kavu? Nywele yako inakuwa kavu kwa sababu haujaweka conditioner. Haujaiweka conditioner. Mbona watu wengine haiwi hivyo? Unajua nilikutana na huyu mdada siku moja akaniambia kwamba hey, yeye akiosha tu nywele yake hata anaosha tu na kipande cha sabuni. Ama anaosha na shampoo alafu basi anaenda anasuka ama anastyle nywele. Jamani, ndio maana nywele zinakatika muda wote. Lazima ukiosha nywele yako na shampoo lazima uweke conditioner.